Walikuwa wanawaweka watu kwenye mapango, wanafukuzia na jiwe kubwa. Hiyo ndio ilikuwa mazishi yao. Na alipofika Yesu akasema, ondoeni jiwe hili. Wakaondoa jiwe mahali pale ambapo Lazaro amelala. Maandiko yanasema Yesu akamwita Lazaro kutoka katika mauti, akasema, "Lazaro, amka." Maandiko yanasema Lazaro akaamka kutoka katika mauti. Siku nne Lazaro amekufa. Angalia maajabu ambayo Yesu anaanza kuyatenda. Wengine wakamwita mtume, fine. Wengine wakamwita nabii, fine, hujakosea. Wengine wakamwita mwalimu, hujakosea. Wengine wakamwita mwinjilisti, hujakosea. Wengine wakamwita mchungaji, haujakosea kwa vyovyote vile ambavyo unamjua Yesu. Wengine wakamwita ni mtume wake Mwenyezi Mungu, haujakosea, ni kweli alitumwa, haujakosea. Lakini upo tofauti mkubwa ambao nitakuletea mahali hapa siku njema ya leo. Maandiko yanasema Yesu anamwamsha jamaa ambaye alikuwa na siku nne amelala kaburini, anamtoa katika mauti, anamtoa katika mauti. Lazaro anaamka, watu wanashangaa uwezo na mamlaka ambayo Yesu Kristo alikuwa nao wakati ambapo yupo duniani. Maandiko yanasema wazi, Yesu akasema maneno haya, wakati ambao niko duniani, mimi ni nuru ya dunia, na yote nifuataye hatakwenda katika giza. Maandiko yanasema Yesu anamtoa Lazaro katika giza la mauti, anamtoa Lazaro katika giza la mauti, na ndivyo ilivyo hata sasa. Waebrania 13 mstari wa 8, maandiko yanasema wazi, Yesu Kristo ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Mwanaume jana alivyotenda zamani, Yesu anatenda hata sasa. Alivyomfufua Lazaro zamani, anamfufua hata sasa. Sasa sometimes nawaleta katika maisha kawaida, yapo mambo mengi yamekufa katika maisha yako. Sometimes biashara imekufa, sometimes watoto wako hawaeleweki, familia yako imekufa, hakuna mapatano baina ya mke na mume, watu hawaheshimiani, mwanaume anashindwa kuchukua majukumu yake na mwanamke anashindwa kuchukua majukumu yake. Mwanamke atakuwa kichwa cha familia na imeandikwa mwanamke atakuwa msaidizi wa mwanaume lakini sio mtumwa. Usaidizi sio utumwa. Sometimes watu wanatumia kwa neno kwa juu kwa kanda wake zao. Msaidizi sio mtumwa, ni kusaidia vile vitu ambavyo wewe umeshindwa. Sio mtumwa, mke wako sio mtumwa, ni msaidizi wako. Ndio maana Adamu, kipindi Mungu anamwambia Adamu, Adamu akasema ni nyama katika nyama yangu, mfupa katika mfupa wangu. Wewe ukimchukia mke wako umechukia mwili wako. Ukimpiga mke wako ni umeupiga mwili wako. Ukimtukana mke wako umetukana mwili wako. So maandiko yanasema wazi, yapo mambo mengi ambayo yamekufa katika maisha yako. Yapo mambo mengi ambayo yanaonekana ni giza katika maisha yako. Yesu anasema maneno haya, kama alivyomfufua Lazaro kutoka katika wafu, kama alivyomnyanyua Lazaro kutoka katika giza la mauti, Yesu anaweza kanyanyua maisha yako asubuhi njema leo, anaweza kainua uchumi wako asubuhi njema leo. Lakini kitu kimoja ambacho nataka kusikia, Yesu akasema kwamba basi pia habari njema watu waliosikia, akasema nao wataifahamu kweli, na kweli itaweka huru. Kitu ambacho kinatufanya tusete mipaka yako ni kuja kusema na mkasa maneno haya, kuja kusema na mtazama mwenzangu na mtu wa mataifa kuhusiana na ufufuo ambao Yesu Kristo aliufanya pale kwa Lazaro. Maandiko yanasema hata kwa sasa Yesu anaweza kufufua maisha yako, anaweza kufufua ujana wako, anaweza kufufua kile kitu ambacho kimekufa. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana sura yake ya 8, Yesu akaletewa mwanamke ambaye alifumaniwa kizini. Maandiko yanasema Mafarisayo walimkamata mwanamke wakampelekea Yesu pale. Baada ya kumpelekea wakamwambia, Bwana, Torati ya Musa imesema ukimshika mwanamke akizini tumpige kwa mawe na afe. Wewe unasemaje kuhusiana na hili? Yesu akashiri kuchora chini mwanaume, asinue kichwa chini, asinue kichwa juu, haswa sasa. Maandiko yanasema kisha Yesu akatamka kwa kauli nyepesi, akasema, ni nani kati yenu ambaye hana dhambi? Na wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke. Maandiko yanasema wale watu 70 sasa kasuti, nao wakaonekana kuwa na dhambi, wakaanza kuondoka mmoja mmoja baada ya mwingine. Bahati mbaya zaidi ya watu walikuwa ni viongozi wa dini. Kwa sasa hivi tunaweza kusema ni mashehe, maimamu, maparoko, wainjilisti, wachungaji, mitume na manabii. Kumbe hata na wao ni wadhambi, wanahitaji na wao msaada, watoke katika kompani. Maandiko yanasema wale watu walikuwa ni Mafarisayo, watu ambao wameshika torati ya Musa, lakini walishindwa kumsaidia huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mzinzi. Sometimes unaweza kwenda kwenye nyumba ya ibada, uenda kutafuta msaada. Baada ya kufika mahali pale, nyumba ya ibada yenyewe ndio inakusema, wewe bwana mzinzi, wewe bwana mtukanaji, wewe bwana mnafiki, wewe bwana unaweka ugoro. Wanaanza kukusema baada ya kukusaidia. Ndio bahati mbaya, nyumba za dini nyingi, asilimia kubwa kwa sasa hawatatui matatizo, bado wanakuonyesha matatizo yao, alafu hawakupi breakthrough ya matatizo yako. Yesu anasema kwamba mimi ndimi nuru ya dunia. Yesu anatoa Anatoa suluhisho matatizo yako. Yule mwanamke alikuwa na shida ya uzinzi, Yesu anamletea amhukumu, lakini Yesu anatoa hukumu, anatoa msamaha. Wale watu wataka kumhukumu, mpigo kama mawe na Yesu anasema mimi kazi yako sio kuua, nimekuja kutafuta kondoo aliyopotea. Yesu anasema ambaye hana dhambi wa kwanza kumtupia jiwe mwanamke. Wanakosa dhambi ya kumshtaki mwanamke, wanaondoka moja moja mara mwingine. Yesu anabaki peke yake pamoja na mwanamke. Yesu anatamka maneno haya, anasema mwanamke, mimi sikuhukumu, umesamehewa dhambi zako. Na ndio neno ambalo Yesu anatufanya tuje asubuhi njema leo kutamka maneno kwamba kwa njia ya Yesu mwanadamu anasamehewa, kwa njia ya Yesu Kristo mwanadamu anapewa utakaso. God bless you mama. Kwa njia ya Yesu Kristo mwanadamu anapewa patanisho baina ya Mungu na wewe. Yesu ni daraja kati ya mwanadamu na Mungu, na ndio maana Yesu ya mwanamke akumhukumu akamwambia, umesamehewa dhambi zako, usirudie tena kutenda dhambi. Sometimes